Yeah. Na uzuri hizi knockout stage zina namna yake ya kucheza. Amenja anafahamu.
Friend Rangers ya Dar es Salaam.
Friends Rangers kutoka Dar es Salaam, tuone inakwenda kucheza na nani. Friends Rangers ikiwa imeondokewa na kocha wao mkuu Khalid Adam aliyetimkia Ndanda FC pamoja na mshambuliaji wao aliokuwa tegemezi Ramadhani Chombo Ridondo, anakwenda kucheza na either Sharp Striker ama Usalama.
Football, kwa maana ya kwamba unapoingia kwenye mashindano lazima uwe tayari kucheza sehemu yoyote, kwa maana ya kwamba kama utapangwa kucheza nyumbani uwe tayari, utapangwa kucheza ugenini uwe tayari. Young Africans msimu uliopita tulikwenda kucheza mchezo wetu wa robo finali, nakumbuka kama sipo sawa sawa, tulikwenda kucheza na Ihefu Mbeya. Mchezo ulikuwa mgumu sana, ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Tukaenda kucheza nusu finali Singida na Singida United, mchezo pia ukawa mgumu sana, ukaamuliwa kwa penalti. Kwa hiyo mara hii ni wazi kwamba tunatakiwa kuanza matayarisho mapema ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza yale mazingira ya sisi kushinda ndani ya dakika 90 ili kuweza kufikia kwenye fainali, kwa maana ya kwamba kwenda kuwania nafasi ya kuwania taji. Haya ni mashindano makubwa. Mwakilishi anayeshinda anawakilisha nchi, kwa hiyo tunayatizama kwa jicho la tatu, kwa maana ya kwamba tunahitaji kushinda ligi, lakini pia tunahitaji kushinda mashindano haya ili kuendelea kutengeneza heshima ya timu yetu na hadhi ya timu yetu pale ambapo ilipo. Ni kweli kwamba matayarisho yanaanza sasa hivi kwa sababu hakuna muda, muda hautoshi. Tuna ligi, lakini mwisho wa siku ni lazima tushiriki pia haya mashindano. Kwa hiyo mashindano yameshatolewa ratiba tayari, na sisi tunafahamu kwamba tutakwenda kucheza na mshindi kati ya Ihefu FC na Tukuyu Stars. Kwa hiyo tunaanza matayarisho sasa.
Ratiba ni nzuri, ni nzuri kwa maana ilikuwepo a lot of fairness katika utoaji wa ratiba nzima. Kama mlivyoona, draw imefanyika vizuri, hakuna malalamiko, hakuna figisu figisu. Draw ya yenyewe ilikuwa ni nzuri, lakini mbaini kwamba sisi tumo katika ligi, tumeingia leo kwenye FA Cup, tumo kwenye mashindano ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo a lot of concentration inatakiwa, na sisi tunajipanga katika hilo, na kila shindano tutalibeba kwa stahiki inayotakiwa.
Tokea na tukirekebisha vitu vichache ambavyo vilitokea pale, tukaenda juu zaidi, maana yake unajua kitachotokea. Sawa. Kwa hiyo KMC tunajipanga vizuri na tunataka raundi inayofuatia baada ya dirisha kufungwa tuchukue pointi zote ambazo ziko mbele yetu.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.